Wakamatwa katika kaunti ya Machakos baada ya kupatikana na dawa na vifaa vya matibabu vyenye usajili wa serikali. Uchunguzi wa DCI unaonyesha kwamba asili ya dawa hizo ni hospitali ya Machakos Level 5, ishara kwamba kumekuwa na wizi wa dawa hospitalini humo, hivyo basi kutatiza matibabu. Mwanahabari wetu Caroline B na taarifa hiyo.
We shall spend the night here until they open because they know they are.
Kizaazaa kilizuka nje ya kliniki hii baada ya maafisa wa polisi na wale wa idara ya uchunguzi na jinai DCI wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua walikita kambi humu baada ya kugundua kuwa kliniki hii ilikuwa inahusika katika wizi wa dawa na vifaa vingine vya matibabu katika hospitali ya Machakos Level 5.
Someone is coming. Someone is coming.
Yeah? So why are they looking?
Wamiliki wake walijifungia ndani ya jengo hilo.
Equipment za my government ziko hapa.
Katika kliniki tofauti wakapata dawa na vifaa vingine vya matibabu.
Not for sale. These are GOK, Government of Kenya.
Mmiliki alipata hofu kubwa.
You are the one in charge.
Yes.
It is yours.
Yes.
100% registered.
Of course, it's a registered company.
Yours. Under your name.
Uchunguzi uliofanywa na DCI unaonyesha kuwa wafanyikazi katika kliniki hii ni wanagenzi wanaofanya matibabu bila idhini.
They have not finished the examinations. This is the in-charge clinic officer of this clinic. This is the one who operates between here and the hospital.
Mimi nashindwa kila wakati. Nimetoa pesa, tumenunua madawa, yamefika. Ukifika hospitali reagents hakuna. Last week tukajua reagents zimeletwa level 5. Baada ya siku moja zimeisha.
Washukiwa wanne waliopatikana na dawa zenye chapa ya serikali walikamatwa katika msako huo.
Hawa wafanye kazi peke yao, lazima yako na contact huko ndani ya hospitali.
Inashukiwa kuwa baadhi ya kliniki inayohudumu karibu na hospitali hiyo inamilikiwa na wafanyikazi wa Level 5. Gavana Mutua aidha aliagiza kusimamishwa kwa muda kwa walinzi wote katika hospitali ya Level 5 huku uchunguzi ukiendelea. Caroline B, KTN News.